Kupeana pole sana kwa familia ambaye wa kijana yao aliweza kupigwa risasi. La kushukuru Mungu ni ya kwamba bado ako ICU na tunaomba Mungu zaidi ili kijana aweze kupata nafuu, na tunaomba madaktari waweze kumshughulikia zaidi ili aweze kupata nafuu. Langu ni kusema ya kwamba hilo jambo la jana la kijana vile alipigwa risasi, inaonekana kuna shida sana katika police force, kwa sababu kijana alikuwa peke yake na enyewe alikuwa anaonekana kijana ni vile kulikuwa orova, kulikuwa na askari na bado kulikuwa na goons wengine walikuwa wamebeba miti. Therefore ilikuwa safer kwa kijana kukaa mahali alikuwa amesimama, kwa sababu pale alikuwa tu miongoni ama karibu na askari. Kwa hivyo angesaidika saa ile ako na askari, juu kutoka pale kama saa ingine vile angetorokea pande ile ingine, kuna wengine nao walikuwa na fimbo, walikuwa wanachapa watu. Therefore the insecurity in Nairobi was so confusing yesterday. Lakini I don't understand askari alifikia aje kufikiria kumpiga risasi, juu he was not armed, hata sikuona any confrontation. Jamaa alikuwa amesimama tu, alafu all of a sudden amepigwa risasi. Kwa hivyo kitu tungeomba ni ya kwamba first of all, katika hali ya maandamano ni vizuri sisi kama wananchi enyewe tuelewe ni binadamu, lakini askari naye tungewaambia at least wakuwe binadamu, juu anaweza enda kufanya hivyo akuwa amepata hata ndugu yake ama his relative. Juu sikuelewa hata kidogo ni nini ilifanya huyo askari ashoot hiyo nini alishoot. Kwa hivyo mimi ningeomba serikali first of all, huyo askari kwanza achukuliwe hatua kali, kwa sababu kama angekuwa confronted, hata sisi ni wanadamu tungeelewa, lakini vile alipiga huyu kijana risasi ilikuwa tu kimakusudi. Hata huyu mtu anaweza onekana ni mtu ambaye anataka kuharibia serikali katika hali ile ya kazi yenye inafanyika kwa serikali. Lakini kwa hivyo tunaomba serikali imepata jina baya sana kuanzia kitendo ambacho kilifanyika cha Ojwang, hii imefanyika jana ya Kariuki. Tunawaomba serikali ionekane ikichukua hatua kwa wale watu wanafanya hizo vitendo, juu wakiendelea kufanya alafu wanaachiliwa wanaenda kotini, hii kitu itaendelea and Kenyans will never be safe to anybody. Yeah. Juu saa ingine hata wakienda pale unaona as if they are asking them ile maswali inasemekana ya kwamba is suggestive questions. Wacha kamati iweze kuchukulia kama ni IG, because they are the one who oversight the IG, they are the one who oversight the IPOA. Wacha kama hizo institutions are not working, let the committee say they are not working. Let not give out suggestive questions or whatever. Let the committee be seen to be working. Kama IG hafanyi, wacha tuseme hafanyi. Juu akiachilia polisi wafanye kazi vile wanataka, sisi wa Kenya ndio tutaumia, na kesho yake itakuwa ndugu yangu ama ndugu yako.